GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ndugu wanahabari, maadhimisho ya Siku ya Wajane Duniani yalianzishwa na Regent Paul Lombard ambaye alianzisha Lombard Foundation mwaka 2005. Aidha, siku hiyo ilizinduliwa na Umoja wa Mataifa kwa azimio namba A/RS/65/183 mnamo tarehe 21 Disemba 2010. Kulingana na historia ya wanawake katika nchi nyingi kupata shida kubwa baada ya waume zao kufariki. Hivyo shida hizo za wajane zimekuwa ndio msingi wa maadhimisho hayo na yanaadhimishwa kila mwaka tarehe 23 Juni kwa sababu mama yake Lombard alikuwa mjane kwenye tarehe hiyo mwaka 1954. Umoja wa Mataifa unaadhimisha siku hiyo ili kuongeza uhamasishaji wa kuacha ukiukwaji wa haki za binadamu ambao wajane wanateseka katika nchi nyingi kufuatia vifo vya wenza wao. Baadhi ya wajane huachwa maskini, hunyimwa haki ya kumiliki mali za wenza wao, hunyimwa haki ya kumiliki ardhi, hufukuzwa majumbani kwao na hutengwa na hata kunyanyaswa kwenye jamii. Aidha, hata watoto wa wajane mara nyingine hujikuta wameathirika, wameondolewa mashuleni na wana hatari zaidi ya unyanyasaji haswa kwa wasichana. Ndugu wanahabari, inakadiriwa kuwa idadi ya wajane duniani ni takriban milioni 258. Kati ya hao wajane 115 milioni wanadhulumiwa, wanafanyiwa ukatili, wanakabiliwa na umaskini na kutengwa na jamii, na mmoja kati ya wajane 10 anaishi katika umaskini uliokithiri. Aidha, Ofisi ya Taifa ya Takwimu inakadiria kuwa idadi ya wajane nchini Tanzania ni 800,800 ambayo ni sawa na asilimia 3.1 ya wanawake wote nchini ambao wanakadiriwa milioni 28.5 kwa mwaka 2019. Hivyo basi, Tanzania huadhimisha Siku ya Wajane kwa lengo la kujenga hamasa, mshikamano na uelewa ndani ya jamii ili kuacha ukiukaji wa haki za binadamu ambao hufanywa kwa wajane mara wanapokuwa wameachwa na wenza wao. Pamoja na mambo mengine, maadhimisho haya yanatoa fursa ya pamoja katika kubaini changamoto za wajane na namna ya kukabiliana nazo. Ndugu wanahabari, kila mwaka tunakuwa na kauli mbiu mahususi ili kutoa wajibu kwa wadau na wajane katika kuimarisha maslahi ya wajane. Kwa mwaka huu, maadhimisho ya Siku ya Wajane Duniani yanaongozwa na kauli mbiu inayosema haki na ulinzi kwa wajane, msingi imara wa maendeleo ya jamii. Haki na ulinzi kwa wajane, msingi imara wa maendeleo ya jamii. Kauli mbiu hii inasisitiza jamii na wadau kuwa na jukumu la kuhakikisha kunakuwa na haki na ulinzi kwa wajane katika nyanja zote. Hivyo kuelekea Siku ya Wajane Duniani, kila mdau anahimizwa kuchukua na kushughulikia changamoto za upatikanaji wa haki kwa wajane pamoja na kuwalinda ili wapate haki zao, ikiwa ni pamoja haki ya kumiliki ardhi, kurithi mali na ulinzi katika familia. Napenda kuwahimiza wadau wanaotoa huduma kuchangia katika uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake, hasa kundi hili la wajane, ili kuondokana na umaskini wa kipato katika kaya zao. Ndugu wanahabari, tunatambua kwamba maadhimisho ya Siku ya Wajane Duniani ni jukwaa la kimkakati linalowaleta pamoja wajane ambao wanapata fursa ya kushirikishana, kubaini changamoto wanazokutana nazo na hata kuimarisha ushirikiano wa mitandao yao kwa ajili ya ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili. Changamoto hizo ni zile zinazotokana na mila na desturi zenye madhara. Ndugu wanahabari, Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inawatambua na kuwaenzi watu wenye changamoto mbalimbali wakiwemo wajane katika jamii. Aidha, juhudi mbalimbali zimefanywa na serikali yake ili kuhakikisha changamoto zinazowakabili wajane zinatatuliwa, ikiwa ni pamoja na kwanza, kuitambua Siku ya Wajane kitaifa na kuhamasisha wadau wote kuungana na serikali pamoja na chama cha wajane TAWIA katika kuiadhimisha siku hii na hivyo kusikiliza na kuweka mikakati ya kutatua changamoto zinazowakabili wajane. Pili, kuelimisha jamii kuacha mila na desturi kandamizi zinazofanywa kwa wajane ili waweze kujikwamua kifikra, kiutamaduni, kiuchumi na kijamii katika mikoa 26 na halmashauri 185 kupitia maafisa maendeleo ya jamii na maafisa ustawi. Pia serikali imeimarisha mifumo ya kulinda haki za wanawake wakiwemo wajane kama ifuatavyo: Kuwepo kwa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA wa mwaka 2017-18 hadi 2022. Mpango kazi huu una lengo la kutokomeza ukatili kwa 50% ifikapo mwaka 2022. Katika kutekeleza mpango kazi huo, serikali imeunda jumla ya kamati 16,343 za ulinzi wa wanawake na watoto ili kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili vinatokomezwa. Pia kumeanzishwa madawati ya jinsia na watoto yapatayo 422 katika vituo vya polisi. Yameanzishwa pia madawati 153 katika jeshi la magereza kwa lengo la kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wahanga wakiwemo wajane. Aidha, kumeanzishwa dawati la jinsia katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa ajili ya kupambana na vitendo vya rushwa. Aidha, kuongezeka kwa huduma za msaada wa kisheria kutokana na kutungwa kwa sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017. Sheria imewezesha makundi maalum ikiwemo wajane na watoto kupata haki zao katika vyombo vya usimamizi wa sheria. Pamoja na mambo mengine, taasisi 125 za kutoa huduma za msaada wa kisheria zimetambuliwa na wasaidizi wa kisheria wapatao 2599 wamesajiliwa kote nchini. Wanufaika wakubwa wa huduma hizo ni wanawake wakiwemo wajane. Kwa mwaka 2018-19 serikali ilitoa msaada wa kisheria kwa wajane na hivyo kesi 277 za mirathi ziliweza kutolewa hukumu ya ushindi. Hii ni pamoja na uendeshaji wa mashauri na hukumu katika utetezi wa mali. Pia kuanzishwa kwa kampeni ya Twende Pamoja kwa ajili ya kuelimisha jamii kuachana na ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana na wanaume kuelimisha jamii. Jitihada nyingine ni pamoja na kutoa mikopo ya masharti nafuu kwa wanawake wakiwemo wajane kupitia vyanzo mbalimbali ikiwepo mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 65.43 iliyotolewa kwa wanawake wajasiriamali wapatao 938,802 kupitia 4% ya mapato ya ndani ya halmashauri. Aidha, shilingi bilioni 5.6 zimetolewa kwa wanawake wajasiriamali 17,306 kupitia dirisha la wanawake katika Benki ya Posta Tanzania. Jitihada nyingine ni kuondoa kero kwa wajasiriamali wakiwemo wajane, mamalishe na wauza mboga mboga kwa kupatiwa maeneo rasmi ya kufanyia biashara yenye ukubwa wa hekta 15,882.64 katika halmashauri 150 nchini. Aidha, jumla ya kodi, ada na tozo 108 kati ya 139 zimefutwa ili kupunguza kero kwa wajasiriamali wakiwemo wajane. Jitihada nyingine ni kuhamasisha wanawake wakiwemo wajane kujiunga na SACCOS na vikoba ambapo zaidi ya SACCOS 130 za wanawake zimeanzishwa. Aidha, wajane 570 wamejiunga kwenye vikundi na kuwezeshwa kwenye miradi mbalimbali ya ujasiriamali.
Jitihada nyingine ni kutoa fursa kwa wanawake kuongeza ubora wa bidhaa zao na masoko kwa bidhaa hizo kwa kutoa mafunzo kuhusu urasimishaji na uboreshaji wa bidhaa kwa wanawake wajasiriamali 7,713. Aidha, wanawake 13,566 wakiwemo wajane wamewezeshwa kushiriki katika maonyesho ya biashara ya kitaifa na kimataifa yakiwemo maonyesho ya Sabasaba, Jua Kali, Nane Nane na Vikoba. Kwa mfano, mwaka 2017-19 serikali ilihamasisha wajane 1,000 kushiriki maadhimisho ya Siku ya Wajane Duniani ambayo yalifanyika kitaifa mkoani Dodoma. Aidha, katika siku hiyo wajane waliweza kuonyesha na kushindanisha bidhaa mbalimbali walizozibuni. Katika maonyesho hayo, wajane waliofanya vizuri walitunukiwa vyeti vya ushindi. Jitihada nyingine ni kuwezesha wanawake wakiwemo wajane kushiriki katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Kutokana na jitihada hizo, nchi yetu imeweza kuwa na wanawake katika ngazi mbalimbali. Aidha, idadi ya wabunge wanawake imeongezeka kutoka wabunge 127 sawa na asilimia 36 mwaka 2015 hadi kufikia wabunge 145 sawa na asilimia 37 mwaka 2020. Vile vile idadi ya majaji wanawake imeongezeka kutoka 24 mwaka 2015 sawa na asilimia 18 hadi kufikia majaji 40 mwaka 2020 sawa na asilimia 39. Aidha, wajane wameweza kuunganishwa katika majukwaa ya wanawake kutoka mikoa yote 26 ya Tanzania bara ili kuweza kubadilishana uzoefu wa namna ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Pamoja na mambo mengine, serikali inaendelea na utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2016 inayoelekeza elimu kutolewa bila malipo kwa watoto wote na sera ya mtoto ya mwaka 2008 inayohimiza utoaji wa haki za msingi za watoto ikiwemo haki ya kupata elimu kutoka shule ya msingi hadi sekondari, ambapo hata watoto wa wajane ambao walikuwa wamekwama kwenda shule sasa wanaenda shule bila kikwazo chochote. Ndugu wanahabari, baada ya kueleza kwa kifupi utekelezaji wa serikali katika kutatua changamoto za wajane, kipekee naomba nichukue fursa hii kutambua michango ya wadau wanaoshirikiana na serikali kuhakikisha kuwa haki za wajane zinalindwa na kuendelezwa. Aidha, baadhi ya mashirika hayo ni UN Women, Tawia, Landesa, Huduma za Sheria Kiganjani, WiLDAF na TGNP,